I need the help. These people, they want to kill me. You see the one she's following me. Mama yake anataka kunipiga, anataka kuchukua simu yangu for no reasons. Sasa hadi saizi nashangaa na yeye anashinda amenifuata, amenifuata. Mama yake anataka nifanye kazi kwa nyumba tatu. Kwani nilikuja huku kuteswa? Mi nimeshindwa na yeye anashindanga tu anataka kila siku ananitesa, kila siku ananipigia kelele nikaamini wao. Mi nataka
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, so like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kuwauliza guys, huyu demu amepata usaidizi kweli? Huyu demu ameweza kupata usaidizi, ameweza kuokolewa, ameweza kuokolewa. Mimi nauliza kwa sababu nimejaribu kufuatilia story yake but sijaijua vizuri guys, sijaijua vizuri. Alikuwa anakimbia na kusema kwamba wanataka kuniua, wanataka nikafanye kazi nyumba tatu tena bila malipo. We, si kuna watu wanapitia makubwa, si kuna watu wanateseka, si kuna watu wanateseka hii Saudi Arabia. Ukisema wewe una complain na uko kwa nyumba moja hauendi mahali, huko nje kuna wengine wana complain zaidi. Guys, mimi nakumbuka nilikuwa na hiyo system. Huyu mwanamke alikuwa akitoka ananipeleka kwa rafiki yake mwingine huko jijumba jikubwa kama nini. Basi ukifika huko wao watakaa kunywa kahawa, wewe utafanya kazi mpaka ukirudi hapa navyo mgongo unakuuma mpaka. Lakini mimi huwa nasema labda upate nyumba yenye binadamu wa hapo wana roho mbaya, labda upate nyumba yenye Waarabu wana roho mbaya, Waarabu wenye si watu wa kuunderstand. Lakini ukipata watu wenye wanaelewa na uwaelezee kwamba mi contract yangu inasema nyumba moja, guys, watu wengi wanaogopa kusema hiyo kitu juu imekuwa ni risk. Mimi nimeona sana kesi nyingi nazozishughulikia ni za mtu amegoma ama amekataa kwenda kufanya kazi mahali, na unapata saa zingine anatupwa nje. For example kama yule Rukia mwenye alitupwa. Imagine Rukia alikuwa ni Muislamu, ni Muslim na alitupwa bila, akabaki tu na tight, hana buibui, hana anything, kila kitu kikatiwa moto, kwa sababu alimwambia tu bosi wake kwamba mimi siwezi nikafanya kazi hapa tena, nirudi nifanye kazi kwa mamako tena, kesho nikafanye kazi kwa nani? Kwa sistako. Kama ni hivyo basi mtaniongezea mshahara. Yule mwanamke alimwambia, nilikuleta hapa kwa sababu ya kazi na utafanya kazi utake usitake. Yule msichana vile venye alidinda eh? Aliingia ndani na akokota kila kitu chake na akaenda akitia moto, na the same same huyo, kwa sababu huyu msichana analalamika, anasema kwamba nimekataa, wananifanyisha kazi nyumba tatu na nyumba ni kubwa, nimechoka na nikijaribu kuongea hawataki. Sasa leo wakamwambia kwamba tutakuua. Guys, huyu msichana ni kama ako kwa contract, kwa sababu angekuwa ni timu Kipchoge eh? Sidhani kama angereact hivi, kwa sababu kama angelikuwa ni timu Kipchoge angekuwa amechukuliwa kitambo iliyoje. Lakini sijajua ni kwa nini sisi wenye tuko kwa contract huwa tunadhulumiwa design hii. Guys, munaona hawa watu wenye wako nje, nikiamaanisha hawa makemboi. Kemboi akipelekwa mahali akafanye kazi, wakielewana ni nyumba moja, inakuwa ni hivyo, inakuwa ni hivyo. But sijaelewa sisi wenye tuko kwa contract, sielewi kama kwa nini wanakuanga wanatufanyia hivi, na serikali ya Kenya ndo hiyo. Tufanye kazi tupeleke madola. Uchumi wa Kenya umekuwa mgumu kwa sababu ya madeni, lakini kupitia sisi tutapeleka madola, tulipe ushuru, madeni yalipwe, basi nchi iendelee vizuri. Kwa hali hii, Huyu msichana mimi naonelea angeweka namba ya, angesema ofisi yake ingelikuwa rahisi. Unaona, hata kama unatoroka mahali unajirekodi, taja ofisi iliyokusafirisha, inakuanga rahisi zaidi. Hata kama hautaweka namba, taja hiyo ofisi iliyo, hiyo agency yako, basi kila kitu kitakuwa sawa. Guys, mi ni matumaini yangu msichana amesaidika, kwa sababu vile venye alikuwa na hema tokea tangu asubuhi nilikuwa busy, lakini we roho yangu ilikuwa tu ikinikereketa, roho yangu ilikuwa inaniuma vibaya mno. Maana ukiona cha mwenzako chanyolewa, unaambiwa kwamba cha kwako kukitie maji. Guys, kupelekwa pelekwa kwa nyumba zingine si kitu kizuri unless ukuwa unalipwa, unless ukuwa unalipwa. Kama unaenda hapa unapewa 100, unaenda pale unasafisha unapewa 100, unaenda pale unasafisha unapewa 100, hiyo inakuwa tena ni sawa, kwa sababu at the end of the month unajua uko na kakitu. Lakini una imagine wewe ung'ang'ane hapo kwako kuchafu, uondoke uende kwa mtu mwingine kuchafu, guys. Alafu na hii baridi, kitu yenye nimesikia imani zaidi, hii baridi yote. Jesus, Saudi Arabia ina baridi guys. Una imagine na hii baridi yote anakimbia akiwa hana anything. Jesus. Saudi Arabia ina baridi guys, na baridi ya saa hii ni ya kukuua, ni ya kuua tu. Shawaiona baridi yenye ina upepo mkali, huo upepo tu peke yake ukupiga kuingia kwa tumbo, unaumwa na tumbo. Sisi tu tuko wenye tuko kwa manyumba, eh? Mimi tu mwenye niko kwa nyumba hapa guys, nishuke tu chini hivi nitoke hapo nje, naumwa na tumbo vibaya. Jana nilishinda kuumwa na tumbo na ni kwa sababu ya baridi. Alafu una imagine msichana ndo anatoroka hivyo akikimbia hivyo. Ukiwa wewe ulipata mahali pazuri, sitachoka kuambia. Unaona, ukiwa wewe ulipata mahali pazuri, uko sawa, haunyanyasiki, haudhulumiki, hauteseki. Jaribu kumshukuru Mungu wewe na uombee watu wengine. Huko nje kuna watu wanapitia kupita maelezo guys. Kuna watu wanateseka. Jesus. Sasa kwa sababu amekataa kuenda kufanya kazi hizo nyumba zingine, ndo wanataka kumuua sasa, kwa sababu ni hasara. Na wakati huo wenye alimchukua huko kwa ofisi alisema, aliandikisha mpaka guys, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Mnaona mtu akikuchukua kwa ofisini huwa anaandikisha mpaka wale watoto wenye ako nao wanakuja wanatugeuka huku, lakini kule kama wanatuchukua mpaka watoto wanaandikisha, niko na watoto fulani, ni mimi na bwanangu na watoto wangu hawa. Lakini wakishafika huku kwa manyumba huku ndo wanatubadilikia. Mshahara ni hiyo 900.